Alafu kitu ingine niliona jela, tuseme wewe sasa umenistaki na unaona unaweza faulu, tuseme iko shamba tunang'ang'ania na wewe mahali na unaona inaweza faulu kutoka.
Kutoka.
So tena unatumia maaskari, wewe unatumia askari unalipa hiyo askari tena anaenda kulipa mabusi, anakuua. Sana sana hata nikiwa Naivasha niliona Wakikuyu wengi wanaletwanga na wasichana yao.
Kwa Kikuyu.
Wasee. Tuseme msee sasa, tuseme msichana wake alisalia nyumbani. Msee akuja aulize hii mtoto ni ya nani? Na mama hataki hivyo. So mama anachora mchoro, anahusisha mzee kesi yenye ambaye hajafanya. Ati mzee sasa ameshika mtoto ya ama babu yake, huyo mtoto ya msichana yake. Akaniambia sikia sasa, umeingia jela. Hapa si kwenu, hakuna baba yako, hakuna mama yako. Kitu yenye iliyoko usikize sisi chenye tunakwambia. Hapa mtu asikudanganye, shika hii chakula. Juu hiyo chakula kushika labda umewekewa dawa.
Dawa.
Ya pili, akijua tu wewe ni uko na kichwa, anaweza kushagia chupa kwa hizo chakula upewe. Na ukishagiwa chupa kwa hiyo chakula unakufa.
Hello guys, welcome back again manze to another episode of My Life in Prison. My name is Mtoto wa Sonko for those of you who don't know me. I'm a John Mbugua and this is ITUGI TV, a place whereby we bring you interesting life stories, as I say. And today we are honored and blessed to have the story of Eric Kipkemoi. And leo ni atakuwa anatupigia story yake. He has been in prison for more than 19 years. And today we are in for an interesting one, kwa sababu from what he has shared kidogo, I can already tell that alikapitia and he has a lot of lessons to learn from. And if you're new to this place, menze, make sure you subscribe to the channel, turn on that notification bell ndio kuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And also do not forget to tell a friend to tell a friend, yeah, to join in this great family au vipi. And if you have an interesting story, reach out to us through these numbers na itakuwa kwa freshi freshi kabisa. And in no further ado, I just introduce here Daddy. Daddy, good morning.
Good morning to you.
Karibu sana.
Karibu, karibu, karibu.
Yeah.
Sasa.
I'm happy to see you.
Hiyo kidogo ilinipita.
Ilikupita. Inamaanisha nimefurahia sana kukuona. Nimefurahia sana kupatana na wewe.
Ni mzuri sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Hapa ni ITUGI TV.
Okay.
Watazamaji wenye wako home wanaitwa Ituge Family.
It family.
Ituge Family, familia ya Ituge.
Yeah.
Ni watu wangwana sana na wako karibu kila mahali hii dunia.
Okay.
Penye unafikiria tu wako huko. Ningependa uchukue fursa wasalimie through this camera, uambie wewe ni nani, umetoka wapi, na tutazidi tukijuananga.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
So kwa majina naitwa Eric Kipkemoi Koech. Natoka upande wa Konoin.
Konoin.
Kwa mbunga naitwa Brighton Yegon. Kwetu ni Kimulot, Kapset Tea Farm.
Kimlot. Uko Bomet County.
Iko Bomet County. Sub county ni Konoin.
Konoin.
Yeah. So natoka area hiyo na leo niko kwa channel ya TV ya Itugen.
Ya Ituge.
So
Ituge inamaanisha pila.
pila
Ile kitingi ya kushikilia nyumba mnaitangaje na Kipsigis?
kani
Hii yenye mnaweka hapa ya kushikilia corners. Hizi vitingi.
Toloita.
Koloita. So uko kwa Koloita TV.
Yeah, okay.
Yes.
So mimi ni Eric Koech, sasa home ni Kimulot, Bomet County.
Home ni uko Kimlot.
Kweli mimi nilizaliwa 1983, nikasomea Kapkilaibe Primary School.
Ulizaliwa lini daddy? Kapkilaibe.
Siwakuwa tu sikumaliza.
Ehe, ulifika class
Nilimalizia tarehe nini darasa la 6, Class 6.
6. Ehe.
Ndio nikakuja kufanya kazi nyumbani ya kuchuna chai kidogo kidogo.
Yes.
Mwaka wa 2000, 2001 hapo ndio sasa ndio nikashikwa nikapelekwa gereza la Kericho.
Kericho Prison. Ni tukio gani hili lenye lilikufanya ukashikwa ama kulikuwa aje? Tusimulie venye ilikuwa before.
Kulingana na vile nililelewa mimi ni kama tuseme sasa, useme mama sasa, kama ni kama mamangu alioleka kama nimesaliwa ama sijui iliendaje.
Okay.
Tangu nikiwa mtoto sikuwa naelewana na baba yangu. Baba yangu alikuwa ananichukia sana, mara kwa mara ananitesa nini nini. Hata hiyo shule ilinifanya niwache. Kulingana na nilikuwa naendanga shule, sipati chakula, sipati mavazi. So kufikia hapo mi nikaona afadhali hata niwache shule nifanye kibarua. So vile nilikuwa nafanya kibarua, nilikuwa na hamu ya kujenga nyumba yangu. So nilikuwa nafanya kibarua nikisanya pesa nikinunua mabati one by one. Ikafika mahali babangu akatumia hiyo mabati akapeana. So bila alipeana hiyo mabati, mi nikakasirika.
Eh.
So ikafika mahali sipati kazi ya kuchuna chai, mara nikienda kuchunga ng'ombe, mara mwenye nachungia ng'ombe ananipea shilingi 10 baadaye. Nikaona hiyo 10 hainitoshi.
Hiyo ilikuwa mwaka gani unalipwa 10 bob?
Ilikuwa 98. Wakati sasa nimetoka shondoni, nimetairiwa sasa.
Eh. Eh.
So unajua kikwetu ukisatairiwa huwezi enda
Kwa mama.
kwa mama
Kukaa huko kuishi.
huwezi enda kaa jikoni huko.
Yes.
Sasa unaongojewa chakula ikue ndio uende sasa
Yeah. Upakuliwe.
upakuliwe.
Yes.
So ikafika mahali sipatange chakula, mara mzee ako jikoni huko. So anasema chakula anapewa ya nini? Alikuwa anafanya nini? Nikaona naelekea kuteseka sana. Mimi natafuta kibarua, ikikosekana naenda kwa shosho.
Yes.
Naenda kula kwa shosho. Sasa mpaka ikafika mahali naogopa kukula kwa shosho. Nanyemelea tu kwake. Naenda kula kiporo, nikunywa maziwa. Sasa kesho yake shosho akikuja kuambia baba yangu, oh, fulani alikuja akakunywa maziwa yangu na akakula ugali. So ndio baba yangu anachukua jukumu sasa saa hiyo kukasirika. Akikasirika ni vita ndio hiyo. Naona. Ikawa kitu kifanyika tu kwa kijiji ni mimi. Ikifanyika ni mimi. Ikafika mahali nilikuwa mahali nikatuma mtoto fulani aende aniitie mtu fulani, na nilikuwa na mapera kubwa kubwa hivi. So nikatuma hiyo mtoto aende aniitie mtu. Sasa vile hiyo mtoto alipatikana na mfanyikazi mwenye anafanya kazi na mama ya hiyo mtoto. Akapatana kwa njia, akaambia unaenda wapi? Akaambia fulani amenituma. Mimi sasa Eric. So vile alitaja jina yangu na vile jina yangu imechafuka kwa kijiji hiyo ati mimi ni mbaya. Huyo mama akapiga nduru. Akasema nimenajisi hiyo mtoto.
Kai.
Sasa vile alitangaza hivyo, mimi nikakuja nikashikwa, nikaletwa prison. Nini nikapelekwa Sotik Police Station.
Police station. So hiyo ni mwaka gani huyo mama anapiga nduru?
Hapo ni 2001.
2001.
So vile nilipelekwa Sotik Police Station nikakaa huko almost karibu mwezi kabla sijaandikiwa kesi. Kidogo kidogo ndugu ya babangu akakuja na babangu kufika Sotik Police Station wakaandikisha statement na mama ya mtoto.
Kidogo.
So mama ya mtoto alikuwa anataka tumalizane na hii kesi, lakini wenye walikuwa wanasukuma ni baba yangu na ndugu ya baba yangu.
Ah.
Unaona?
Wao ndio walikuwa wanaisukumilia, like wanasema
Anasukumia hiyo kesi sasa. Anasema huyu juu alikataa shule, tunataka yeye afungwe abrupt school aende asome.
Aya.
Unaona? Shule ya watoto. So vile nilipelekwa kotini, nilipelekwa kotini ya Sotik.
Chuki na babako na brother yake ilianzia lini na ilianza aje ukiwa mtoto?
Mimi ilifikia tu mahali ikawa ananichukia, oh, mara ananifinyilia kazi, mara unaona yule mtu anachukiwa sana mpaka hata saa hii hatuelewani. Juu kulingana saa hii vile niko najitafutia, niko tu kwetu, nimejenga nyumba, lakini hajanigawia chai vile niko.
Yes.
Wamegawia vijana wote, mi ni mkubwa, lakini amegawia vijana yote majani chai, lakini kwangu hajanigawie.
Oh.
Naona sina namba ya majani chai nini mala nini, nachuna tu ya majirani, nachuna ndio nipate ya kukula, naona.
Riziki.
Lakini kitu yenye tu nilisimamia nikasema tu wacha nikimbilia kanisa vile juu sionange usaidizi kwa wazazi yangu. Mara tu mama yangu anataka kunisaidia lakini anaogopa kunisaidia.
Juu ya daddy.
So
So hapa back to the police station, Sotik.
sasa wakati nikiwa police station nikapelekwa mahakama ya Sotik,
So kidogo nataka nielewe kitu kidogo tu hapa. Venye mama walikuwa anataka kumaliza kesi, mama alijua mama mtoto alikuja kumaliza kesi, alijua ni ukweli wewe hakuna kitu ulikuwa umefanyia mtoto.
mama ya mtoto. Alikuja akajua ni ukweli hakuna kitu ilifanyika, lakini wenye wanasukuma huyu mama ni hao ndugu ya babangu na baba yangu.
Baba na babako.
So ikafikia mahali sasa huyu mama amesukumwa, akabidi aelewane na wale.
Na wao.
Si nikapelekwa kotini juu aliambiwa kutoka police station, kama hautakubali ni wewe mwenyewe utaenda ndani. So ukiambia mtu utaenda ndani, si mpaka akubali.
Haezi tikia.
So wakati nilipelekwa kotini nikasomewa kulingana na vile nilikuwa ndani, wale wenye nilipatana nao ndani wakaniambia usikubali hii kesi, hii kesi itakufunga life, enda kataa.
Life.
Lakini maskari ananiambia enda kubali, mama amesema ukikubali atakusamea.
Hata ai.
Naona. So askari mwingine akakuja akaniambia wewe ni mjinga aina gani? Acha nikusaidie. Wale wanakudanganya, wao wanataka kumalizana na kesi waende sawa.
Kwao.
So mimi nikaenda kotini, nikasomewa, nikaenda kotini ya Sotik Law Court.
Kotini ulipelekwa wapi? Okay.
Nikafanya kesi, nikaambiwa tarehe fulani hivi hivi. Hata sikujua nilisomewa mashtaka mingi. Nilisomewa mpaka ya uwizi ambayo hata sikuwa najua. Oh, ulivunja nyumba ya fulani na tena ukafanya sijui breaking and steal mahali fulani. Kesi ikawa ngapi? Tatu.
Tatu. Kuna ya mtoto.
Iko ya mtoto na iko ya breaking and steal na iko ya stealing.
Kai.
Unaona? So nikasomewa kesi yote. Ai, nikaona hapa sitatoboa. Nikaomba tu Mungu wangu. Mama yangu tena niambia Mungu wako itakusaidia. Mama yangu hakuchoka. Alikuwa anakujanga kunitazama, kuniletea sabuni, maziwa na mikate.
Ulipelekwa prison remand wapi?
Nikarudi kwanza police station.
Okay.
Nikakaa police station after 14 days, nikarudi tena kotini. Vile sasa walikuwa natafuta mahali yenye napelekwa. So
Juu bado wewe ni mdogo. Sasa ulikuwa miaka ngapi?
ni kama nilikuwa na 16 16 ya 83.
16. Juu ulizaliwa 1980 83, so 13 plus 10, ulikuwa miaka 15.
15. So mahali nilikarudi police station ya Sotik. Vile nilirudi Sotik nikapelekwa sasa kotini after 14 days.
No, ulikuwa miaka 6, 17.
17. So nikarudi kotini after 14 days. After 14 days ndio sasa nikaletwa sasa prison Kericho. Kufika Kericho ndio nikapatana na Kemei. Kemei akaniambia, "Hey, we bwana, hey, unatoka wapi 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 wapi?" Mimi nikamuelezea, akaniambia usijali, si tuko relax. Mimi nika relax, nikapelekwa remand. So nikakaa remand miaka 2003 mwezi wa 7 ndio sasa nikahukumiwa kifungo cha miaka 15 prison.
Ukahukumiwa lini?
Huko Sotik.
Ulihukumiwa, ulishikwa 2001.
Kwa hii kifungo ya 2001
Kesi ikaenda mpaka mwaka gani?
ikaenda mpaka 2003.
2003.
Ndio nikahukumiwa sasa 15 years ya defilement, alafu miaka 2 ya hizi kesi zingine,
Ya hizi kesi zingine, breaking and stealing. Ulikuwa na kesi tatu.
kesi tatu.
Na hii kesi ingine.
Ingine akanihukumu miaka 2, ingine mwezi 6.
Okay.
So
So in total ungekaa miaka 17.
ilikuwa miaka 17. So nikafanyiwa total yote, nikawa sasa ningetoboa 2027. 2027. Mi nika appeal hiyo kesi nikiwa Kericho prison. Lakini vile niliappeal, wale tena wakaappeal.
Wale
Ndugu za baba yangu. So hii appeal ikakongana.
Kagongana.
Yenye ilitangulia kuniita ni hii ya ndugu ya baba, ni ya baba yangu na ndugu zake. Ilitangulia kuniita. Wakuritika na hiyo kifungo. Walikuwa wanataka nifungwe shule tena life sentence. Unaona? Walikuwa wanataka life sentence in prison. So vile walikuja wakaitwa kotini High Court ya Kericho. Nikasomewa, nikaambiwa wenye waliapili kesi ni mlalamishi ya mtoto na wazazi yako, na wanatarajia upewe kifungo zaidi ya hiyo. So kulingana na wale wenye wanatetea haki za human right, wakaingilia hiyo kesi, wakaniambia no, haitawezekana. Kulingana na hiyo, kama ni wao waliapili na mahakama walijua hii kifungo inakutosha, hata wakaingilia hiyo kesi.
Inakutosha.
So wakapambana na court, mimi siongei, wakapambana mpaka ikafika mahali court wakanitolea 5 years ya ile development. So hapo ilikuwa 2009 ndio niliitwa sasa Kericho High Court,
Yes. Sasa apili yako sasa.
apili yangu ya kwanza. Tung'ang'ana wakakata hiyo. So nikarudishwa Naivasha juu nilikuwa nahitaji nirudi Naivasha juu nilikuwa naendelea kusoma.
Okay. Oh, ulirudi shule?
Lakini Kericho walikuwa nahitaji nikae na Kericho juu nilikuwa nimejifunza mambo ya kushona na hawana fundi. Mimi nikamwambia bana, sitakaa hapa, mnirudishe tuko niende ning'ang'ane na masomo yangu.
Masomo.
Ning'ang'ana nikachapa hiyo masomo hiyo 2009 nikagraduate. Ndio wazazi yangu sasa wakakuja. Mpaka hiyo baba yangu sasa wote mpaka kanisa AIC na shiriki AIC huko kwetu.
Ehe. Oh, wow.
Wakakuja wote wakaniambia, bwana, tunaomba msamaha vile tulikufanyia utusamee. So babangu anasema mimi nilikuwa nataka ukuje usome ndio uhitimu. Ukihitimu sasa niombe urudi nyumbani, naona.
Ng'ombe.
Mimi nikaona tu acha nisamee. Kulingana na Biblia inasema usamee adui yako.
Unasamea.
Mimi nikamsamea, mimi nikafurahi.
Yeah, kweli.
Tukakula pamoja. Sasa walikuwa wamekuja basi ngapi? 2.
Basi.
Hata watu wengine walizuiliwa keti. Najua Naivasha hatakaki watu wengi waingie.
Watu wengi, yeah.
Lakini baadaye wakaruhusiwa juu ya heshima yenye nilikuwa naye Naivasha. Nilikuwa nikiambia fanya hivi nafanya, nishona hii nashona. So mkubwa akasema hapana, kama ni huyo naruhusu hiyo watu yake waingie ndani. So tukaenda tukasalimiana huko Naivasha kwa mlango. Tukaongea, wakafurahi, tukapiga picha, wakafurahi. So baba yangu kuanzia siku hiyo akarudi, tukaanza kuongea naye kwa simu ya welfare.
Kwa simu.
Tunawasiliana, naomba kitu ananipea. Ikafika siku sasa nikaambia iko karibu nitoke na nimebakiza miaka 2.
Sasa hiyo ni 2017.
Ilikuwa 2018. Nikaambia nimebakiza miaka 2.
So vile tuliongea na yeye, nikakuja nikachukuliwa Eldoret. Walikuwa wanahitaji fundi wa kushona manguo ya maskari. So wakasema mtusaidie mtu mmoja. Akaambiwa hii tuko na mtu ya Kericho na Kericho walikuwa wanahitaji mtu yao. So muende na yeye, akihitaji tutatumana huko.
Uko.
Nikaenda nikakaa huko mwezi 6 hivi, nikakuchiwa na Kericho. Nikakuja nikakaa Kericho sasa tangu 2018 19 nikiwa Kericho nikishona manguo ya maaskari.
Ehe.
Huko tena wakasema, "Hey bwana, tujaiona mwenye akienda jela ana reform kama wewe." Unaona? Mpaka nikapewa freedom Kericho.
Eh. Eh.
Nakuja hata naweza fika town na nirudi peke yangu. Juu iko mahali nilikuwa natokanga nanunua maziwa, nafika hata kwa maskari nakula na hawa narudi jioni.
Unaruhusiwa utoke. Eh.
Hata kufungiwa nilikuwa nafungiwa hata saa 2.
Za usiku.
Hata saa 3 naweza shona mpaka saa 3. Naenda nafungiwa.
Aya.
Freedom, yani nilipata freedom.
Ulienda ukafanyiwa trustee ama kulikuwa
Trustee nilifaa.
Ulivaa lini?
Nilifaa trustee 2019.
Na oh.
Kericho. Huko Naivasha najua kitambo ujulikane, huwezi julikana haraka juu watu ni wengi Naivasha.
Eh.
Unaona? So Naivasha unajua una apply. Lakini Kericho huwezi apply juu unaonekana, kazi yako inaonekana, unaona?
Inaonekana. So, before sasa tumekuja kujua after umefanyiwa trustee venye imekuwa, kwa sababu I believe umekuwa trustee for only mwaka moja na miezi kadhaa.
Mwezi kadhaa.
Venye, let's go back to remand. Umekaa remand tangu 2001 mpaka 2003.
2003.
Na unajua ya kwamba dadini amekuleta prison wakiwa na brother yake.
Mimi tu roho yangu ilikuwa na, hata ilifika mahali nikaandika barua juu ya uchungu. Kama hapo si kwetu, ikifika siku yenye nitakufa, mnishike mnisu. Juu ya ile uchungu
Ziko kwa kanjo.
juu ya ile uchungu nilikuwa naye prison. Niliambia nimejua nyinyi si wazazi yangu. Lakini nikikufa tu msinishike hapo. Mnishike wapi?
Municipal.
Kulingana na uchungu yenye nilikuwa naye juu ya hiyo watu. Najua hata si cha kuambia, nikiwa mdogo nilikuwa nafikanga hata mahali nalala chini ya store.
Ile
Store ya mahindi. Naenda tu nachukua blanketi nalala chini ya store kulingana na umefungiwa, yani huwezi pata mahali ya kulala.
Kai.
Naona? Yani ile mateso nilipitia nikiwa mdogo, nikifikiria tu saa hivi naonanga tu ni Mungu tu ndio
Ni Mungu amekushikisha hapo.
imenifikisha hapa. Juu mateso nimepitia hata sitamani mtoto yangu akuja apitie hiyo. Juu hata nikifikiria machozi naweza toka juu. Yani nimepitia mengi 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 sana. Yes, hesabika. Lakini nashukuru Mungu juu hata kama hiyo ingekuwa hiyo prison, singekuwa hivi. Ningekuwa nimesha kufa kitambo.
Ungekuwa hiyo juu ya mateso.
Juu hata ile election ya 2027 hiyo ingenimalizia juu nilikuwa nimetamani tu nikufe.
2007.
Nilikuwa natamani tu nikufe juu ya stress. Umayaona stress inakufikia mpaka unasikia mzizi inakuwa uchungu, yani ikigonga hivi ya kichwa unasikia uchungu kabisa mpaka hata unasima macho, unaona? So hii mwili yangu vile unaona saa hii nimenona.
Eh.
Mimi sijakuwa mzee.
Aba.
Watu tu wananiita mzee lakini bado nasikia mimi ni kijana.
Eh.
Unaona? So hii mwili ni heshima tu ile inanipea juu.
Eh. Eh. Eh.
Vile nilifika jela nikakutana na Kemei, hapo ndio sasa nikaanza kuritika sasa, mawazo ikaanza kurudi
Ah.
nini, mawazo ikaanza kurudi normal.
Ulipata remand kukiwa aje?
Rumani, wa sitani mtoto ya yenyewe, siombi mtoto ya yenyewe aingie rumani.
Ati we. Kwani ulipata kukiwa aje?
Huko sijaona jehanamu, lakini nafananisha na jehanamu.
Uko?
Rumani.
Eh.
Ni kama sasa umetupwa jehanamu. Uende
So huko ndiko watu wanaendanga kama pi ya kwenda hell.
ai Roman, unaweza ingia na viatu kama hii, nguo kama hii mzuri, lakini unatoka sasa na matambara.
Eh?
Unaweza rudi na matambara sasa kutoka huko Roman.
Kwani kuna nini huko?
Hii Roman, hata si Roman moja nimeona Nakuru, niliona ni the same same. Sijui jela zingine Roman inakaa hivyo, lakini ya Kericho na Nakuru hizo Roman vile nimeshuhudia, nimeona kwa macho yangu, sitamani mtoto ya wenyewe aingie hapo. Na kama iko mwenye anapanga aende jela, awachane na hiyo mawazo. Juu hiyo mawazo ni mbaya. Jela ama remand hakuna kulala, kitu ya kwanza.
Huh?
Hakuna kulala, usingizi hakuna. Na tena ukiingia remand kichwa inaweza ruka juu, kama ulikuwa unatumia pombe ama dawa kulevya mbeleni na ukawacha, mpaka kichwa iruke. Na kichwa ikisaruka unapita juu ya watu. Na ukipita juu ya watu kukimbia kimbia, hao watu wanatoa mguu akukinge naye ndio usikanyage. Na hiyo mguu ikikugonga ama igonge kifua ama mbavu, hapo si tayari umeumia. No. Sasa wenye wanaingia remand siku ya kwanza, mimi nilifaidika juu nilipatana watu ya nyumbani. Na tena wamekaa sana huko, wamekuwa wenyeji.
Wenyeji.
Ndio hao wakanisaidia juu ni mtu ya nyumbani. So remand, unaona vile nimekaa hivi. Mtu ya kwanza anakaa kwa ukuta hivi sasa. Chini anapanua mguu, mwingine aingia hapa. Mwingine hivyo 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 hivyo. Ile nyumba yenye una expect inabeba watu 50, hiyo ndio inabeba watu 250.
250.
50. Na ujue iko nafasi imebaki huko mbele huko wenyeji sasa wanalala vizuri. Ile mattress.
Kuna wenyeji.
Na najua nilipataka mattress.
Eh.
Najua nilikuwa nasikiaga hakuna mattress ati oh jela inamwagua maji alafu unalala maji.
Unalala.
Hapana, sio hivyo. Mattress iko. Lakini wenye analalia hiyo mattress ni wale wenyeji wenye amekaa sana.
Sana.
Unakuta ameongeza mattress karibu 4. Analala juu ya hiyo mattress. Mtu mmoja. Hakuna kujifunika. Blanketi iko lakini huwezi jifunika juu ya joto.
Joto.
Dirisha iko juu na ni kidogo. Alafu niambie watu yote karibu 250 wanapumua.
Hewa hiyo yako kadirisha.
Hiyo hewa yote inapita. Haya, bali yenye iko kwa hiyo nyumba ni ile red, ile inawakanga red hii ya joto hiyo.
Ile ya joto ile.
So inakwambia ile joto yenye watu wanatoa huko ni uzuri tu, Mungu ako juu ya hawezi kuambukiza ugonjwa. Unaona? So watu yote wanatoa nguo wanaanga hapo kwa ukuta, alafu unakaa uishi sasa juu ya joto. Unang'ang'ana joto, unaona?
Ka.
So hapo ndio remand naombanga mtoto ya wenyewe, mtoto mwenye anafikiria vibaya asijaribu kuingia jela, unaona? Afadhali mwenye amefungwa kuliko mwenye ameingia remand. Unaona? Mwenye amefungwa at least anapata chakula safi, maji safi, anaoga mzuri, analala vizuri. Lakini kazi ni mingi, unaona?
So hivi venye mmoja ameketi hapa katikati, hiyo mnakaa usiku mzima?
Si ndio unakaa mpaka unasikia mguu inakandana, hata wengine wanafura mguu. Unaona? Alafu kwa choo. Choo sasa wengi wanatorokea choo huko. So mtu akitaka kwenda haja ndogo wanatumia ndoo. Juu watu wanalala kwa choo. So ndoo inatoka huko kwa choo inasambazwa hapa, anatumia hiyo ndoo, anamalizia haja ndogo, inaenda inamwa.
Unamwagwa.
Sasa wakati inamwagwa unaweza mwagiwa mguu. Unaona? Na labda uko na kidonda kwa mguu.
Ai, ai, ai.
Unaona? So hiyo ndio challenge iko jela sasa, ndio watu wanapitia. Unakuta mtu mwingine anafura mguu, Unakuta hata nikiwa nyumbani nikisikia mtu anasema anataka kupeleka mtu jela aende apewe discipline, naambia fikiria kwanza. Fikiria kwanza before upeleke jela, fikiria kwanza, huko si kuzuri. Unaweza peleka akose kurudi, ukuje ulaumu nani? Unaona? So kitu yenye niliomba tu, kitu ama kitu yenye ilinisaidia nikiwa jela ni huyo marafiki yenye nilipata watu ya nyumbani. Alafu jela chakula ni kidogo hapa Ruma. Unakuta mtu mwanaume ama wale wanaume wenye watu ya marobberies ama mtu ya mada ama mtu mwenye sasa amefanya kesi kubwa, wamekaa huko jela, wanatumia vijana wadogo vibaya.
Kesi kubwa.
Unaona? Hapo sasa ndio niliona hapa, hata kama ni ndugu yako siwezi kubali naye.
Ni jehanamu.
Juu
Wewe walikuwa approach juu uliingia huko ukiwa mdogo?
mimi najua wenye walinisaidia sana, akanielezea anything. Ni hao sasa nilipatana.
Akina Kemoi.
Akaniambia sikia sasa, umeingia jela. Hapa si kwenu, hakuna baba yako, hakuna mama yako. Kitu yenye iliyoko usikize sisi chenye tunakwambia. Hapa mtu asikudanganye, shika hii chakula. Juu hiyo chakula kushika labda umewekewa dawa.
Dawa.
Ya pili, akijua tu wewe ni uko na kichwa, anaweza kushagia chupa kwa hizo chakula upewe. Na ukishagiwa chupa kwa hiyo chakula unakufa. Alafu kitu kingine niliona jela, tuseme wewe sasa umenistaki na unaona unaweza faulu, tuseme iko shamba tunang'ang'ania na wewe mahali na unaona inaweza faulu kutoka.
Kutoka.
So tena unatumia maaskari, wewe unatumia askari unalipa. Hiyo askari tena anaenda kulipa mabusi, anakuua.
Kai.
Unastukia tu mtu amekufia jela ati alishindwa na jela. Na si hivyo, ni vile tu aliuawa.
Aliuawa.
Unaona? Na si ati anadungwa dungwa, ni vitu tu anawekwa kwa chakula, anakufa pole pole. Hii watu tu ndio anafuatanga hiyo watu jela, anaenda anaua huko.
Anaua.
Juu askari ule askari na ako na shida mingi, ana pesa yenye anapokea ni kidogo. So anakubali ashike, labda amepewa 50,000, anaona hiyo 50,000 ni mingi.
Mingi.
So anatumiwa hivyo, anamalizia mtu.
Kai.
Unaona? Ndio unakutanga watu wengi anakufia jela. Sana sana hata nikiwa Naivasha niliona Wakikuyu wengi wanaletwanga na wasichana yao.
Wakikuyu.
Wasee. Tuseme mzee sasa, tuseme msichana wake alisalia nyumbani. Mzee akuja aulize hii mtoto ni ya nani? Na mama hataki hivyo. So mama anachora mchoro, anahusisha mzee kesi yenye ambaye hajafanya. Ati mzee sasa ameshika mtoto ya ama babu yake, huyo mtoto ya msichana yake.
Kai.
So mzee anachukuliwa mbio mbio prison.
Analetwa prison.
Anaenda anafanyiwa kesi na children court. Mzee anafungwa juu mtoto hana mamlaka ya kufanya kesi na mtu kotini. Unaona? So mzee akishafungwa life in prison ama appeal, wale tena anafuata huyo mzee anakuja kulipa sasa chini ya maji. Unakuta mzee sasa anamaliziwa, anakufia jela. Na wengi nimeona.
Wameuawa hivyo?
Wengi nimeona, si ati nimeshuhudia wengi, wengi, si moja, wengi. Mtu anakuja tu anamaliziwa kichini chini juu ya hiyo mambo ya nyumbani, unaona. So watu wengi, acha tu nikuelezee, watu wengi wamewekelewa. Si wote wamefanya makosa, ni wachache. Unakuta Naivasha ni kama 3/4 ni waliwekelewa, quarter ndio wamefanya.
Ndio wamefanya. Na prison ya Naivasha wewe ile time ulienda ilikuwa na wafungwa wangapi?
Unaona? Tulikuwa wafungwa 2,800.
Iko saa ingine ilikuwa inafikanga 3,000. Hapo sasa imejaa. Hapo sasa imejaa kujaa. Kujaa imejaa sana.
We. So unataka kuniambia kati yao watu 2,800 watu 500 ndio wamefanya?
Ni kama watu 500 wamefanya juu. Hata nikiwa huko nilikuwa naonanga wakina Maina Njenga.
Huko? Aya.
Nilikuwa nao.
So
Hata huyu jamaa mwenye alikuwa anajiita polisi, mkubwa wa polisi.
nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na kajina fulani mwenye alikuwa anajifanya
Sijui, si nilikuwa na yeye. Nilikuwa na yeye huko. Hata Maina Njenga akitumana bibi yake aende auawe. Hiyo deal yote niliona. Sasa bibi ya Maina Njenga ati alikufa na si ati alikufa na nini na nini. Ni ile tu mchoro alichorewa jela.
Kai.
Unaona? Hiyo vitu yote inafanyikanga prison, si kitu yenye inasemekananga ati oh inakuanga ni mchoro. Mtu anachoranga. Juu unakutanga kama Maina Njenga alikuwa na simu ndani. Uniambie sasa askari ama askari analetea Maina Njenga simu hii kadunda. Wacha hii sasa kubwa hii kadunda na 10,000. Hii yenye ilikuwa inauzwa 1,000 saa hii. Kuingia jela ni 10,000. Kuingia prison ni 10,000. Sasa akileta 5, hiyo ni elfu ngapi?
Hiyo ni 50,000.
50,000. Na unakuta hata hiyo 50,000 haezi fanyia kitu. Acha achenge nyumba. Nyumba yenye anaishi ni ile.
Amepewa nyumba.
Hata kwake akikufa unakuta nyumba ni ya nyasi. Hana nyumba hiyo askari na alikuwa anachukua pesa mingi kwa si wafungwa.
Kwa wafungwa. So venye wewe ulifungwa miaka 17 na miezi kadhaa. Sasa ulitoka remand ukaekwa prison.
Prison.
Prison ili change ama ulibadilishwa tu nyumba?
Ukiwa remand una change.
Juu okay.
So unajua ukiwa remand bado unavaa nguo zako. Bado uko kwa mkono ya polisi. Ni vile tu polisi wameomba
Ulalange huko.
ulalage huko. Yaani hata maaskari wa jela wanasemanga ni kama tu polisi wamekomboa lodging ulale.
Na wanalipia.
Naona. Sijui sasa wanalipia aje juu chakula yenye unapewa unaambiwa bado uko kwa mkono ya polisi. Tunakusaidia tu. Unaona? Lakini wakati umefungwa anakuambia sasa umekuwa wetu.
Umekuwa wetu.
Unaona? So ukishafungwa una change nguo zako, unafunga, unawekwa store, unavaa ya prison.
Ya prison. Sa ile zebra.
Hiyo zebra sasa. Wakati hiyo siku ya kwanza hii kwa zebra ilikuwa white. Hizi ilikuja ikabadilishwa na award nini Mudiaor.
Nguo ya white kabisa. Mudiaori.
Hiyo sasa ilibadilishwa mpaka hata TV ikaletwe nini radio, Unachapa muziki ukiwa ndani.
Juzi nimetembea prison nasikia watu wanasikiza Inooro.
Vile yani unasikiza lugha yako. Hata siwaja hata hiyo siku hizi mpaka redio mtu anatembea na redio yake. Unakuta mwingine ameweka Kikale, mwingine ameweka Inooro, ameweka Kikisii, kila yani kulingana na kabila yako. So lakini TV tunaelewana. Juu kama nikiwa Naivasha Citizen ilikuwa inafikanga mahali Sunday, ilikuwa saa 8 hivi before to watch Mwala, hii kipindi ya Mwala, Inspector Mwala, na watu wengi walikuwa wanachanga.
Inspector Mwala.
So tunawatch kwanza mawimbo ya gospel ya nini, ana mix ya Kenye ya kipka ama kienyeji ama tunasemanga aje.
Eh. Eh.
Alafu tunaoji gospel.
Eh.
After gospel ni mambo ya mwala, unaona.
Eh. Eh.
Tukishamalizana tunaenda, unaona.
Kila mtu anaenda ajishughulishe.
So mwenye ako na freedom sana mfungwa, mwenye ameshafungwa anaochi TV, anatembea, anakula ile masaa yenye inatakikana.
Mm. Mm. Uh-huh. Ah.
Lakini mrumandis saa kama hii saa 3 hivi amekunywa uji asubuhi saa 3 lunch, unaona.
Mm. Mm. Remand sahii wameshakula lunch.
Saa 3
Eh. Sahii ndio saa 3 inaelekea.
ni lunch anakula. Saa 6:30 ni mfungwa, unaona.
Saa 6:30 ndio mfungwa anakula lunch.
Ama saa 6 ndio hesabu sasa ifanyike.
Eh.
Ama kama ulikuwa kazi ni saa 7.
Eh. Na sasa mrimandi anakula sapa saa ngapi?
Saa 9
Saa 9 amekula lunch, sapa.
ama saa 8. Saa 9 saa 8.
Na anafunga hiyo chapter.
Hiyo chapter mpaka kesho. Alafu ugali si ati ni ile ugali unakula ni ile tu kushikilia tumbo usikufe.
Ukuli ushibe.
Ni kaslice hivi.
Eh.
Ni slice tu. Au unauma kama mdomo mbili tatu hivi.
Imeisha.
Ukishikilia hivi na mkono tu ni mkono moja tu. Si kagali kakubwa hivi.
Mm.
Ni kidogo.
So venye wewe ulifungwa maisha ilibadilika kidogo, chakula ikaongezewa, ukapewa mavazi mpya.
Hata nikiwa rumandis sikuwa na shida ya chakula.
Mm. Mm-mm.
Juu hao watu wenye kina Kemoi walikuwa nafanyanga order chakula.
Kina Kemoi. Mm. Mm.
So unajua tukitoka kotini unaweza kuja na kitu kidogo.
Mm.
Na hiyo kitu kidogo ile maficha ile kuficha vile unaficha ikipatikana tu inaenda na maaskari.
Mm. Sasa mlikuwa mnaficha wapi pesa? Na pesa ni marufuku.
Unaweza weka kwa nini ya mkono, lakini ukichua ya ama ushona hapa uweke, unaona.
Mm. Mm.
Ama yani bali tu unaona, ama unaweza rarua viatu uweke chini ya viatu
Hapa kwa sola hapa.
hapo kwa sole, unaona.
Unakuwa na kamfuko.
Hapo ndio inakupea safe.
Eh.
So ukiwa kotini unatafuta pesa kwa bidii.
Mm.
Yeah. Unaomba kabisa hata kama watu yako hawajakuja. Kwanza wale wenye watu yao wakuji wanaomba, ama muende muvamie, yani mnaomba tu upelekwe police station, uende uvamie wale wenye wako police station akupeka kitu ndio uende nayo prison juu ya shida, unaona.
Mm.
Ama unaomba ulale police station ndio wale wenye ataleta usiku ndio unapiga tero upate pesa.
Eh. So watu wenye wanapigananga tero police station wengi wanakuwa wako remand.
We ama mwenye amechanuliwa hapa police station, ukienda rumani kunoma.
Mm. Eh.
So ndio unakutanga anajitafutia.
Unajitafutia. Eh.
Sasa wakati simu iliingia, mtu anaekaka kwa laini yake, naona.
Eh. Uh-huh. Mm.
So akiwa prison amebeba laini na mdomo, naona.
Uh-huh.
Sasa iko kwa mdomo, sasa anacheza kubwa, apite na hiyo laini.
Yake. Eh.
Akiwa ndani anaambia niwekee hii laini.
Eh.
So unajua kuwekewa tena ni pesa.
Eh.
Ukishawekewa unatoa pesa unakula. Unaona?
Ai.
So tulikuwa tukienda prison nini, ama ukipiga simu tumanishiwe pesa, hiyo ni tena utakulia hapa. So unaweza piga simu through welfare, ndio waambie welfare kata kidogo kidogo unipee kidogo kidogo.
Mm. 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 Mm.
Unaona hapo.
Mm.
Hapo sasa ndio utakuwa umepata kitu hapo, unaenda kula huko.
Oh.
Ni kama tu biashara inaendeleanga prison.
Mm.
Juu hata askari mwenye anasimamia kitchen mpaka apate kitu yake.
Oh.
No.
Aya. Kwa hivyo hiyo pesa yenye inakuliwa mpaka askari lazima apate yake.
Ndio harusi hiyo chakula ipeanwe.
Aya.
Kwani atajamaza akiona chakula ikienda?
Hapana.
Hawezi kubali.
So mm.
Lazima hata yeye. So hii mambo ya corruption iko kila mahali.
Mm. Mm.
Hata nyumbani iko. Huwezi tuma mtoto akuletee sukari, ujapea kitu ya kakangumu hapo.
Eh. Eh.
Unaona?
So hiyo ni corruption.
Kama maandazi. So corruption ilianzia nyumbani.
So kwa hiyo 100 askari atakula ngapi?
Sema ni 100 ya mruru ya mchele.
Kama 100 mururu ya mchele 100, askari akula 50, mwenye huyu sasa kula 50.
Aya.
Ama askari aambie tu huyu nataka 5,000 nikitoka hapa. Mpaka ung'ang'ane.
Aya.
Juu hiyo pesa yenye umepewa mpaka ufanye bidii hiyo pesa ipatikane upate yako.
Upate yako na askari pia. Okay. Wow, so wewe ukabadilishwa ukakuwa mfungwa.
Nikabadilishwa.
Ukakuwa sasa Kericho prison.
Sasa nikakaa Kericho prison nikiwa mfungwa sasa.
So, ulikaa Kericho for how long?
Hata sikumaliza mwezi 2 nikatupwa Naivasha.
So venye ulisikia unapigwa chopa ya Naivasha, nasikia mnaitanga chopa. So uliogopa? Na mbona ulikuwa unaogopa kwenda Naivasha?
We, najua wenye wanatokanga Naivasha anakuambianga huko ni mbaya. Unahesabiwa kwanza mlango yenye unaingia, unaanza kuogopa. Unaona?
Kwani kuna milango mingapi huko?
Sasa vile tuliambiwa tunaenda Naivasha kesho, nikaanza kuendesha. Tumbo imeanza hata siku tukuenda Naivasha direct.
Tumbo ikaharibika. Tumbo.
Tulipanda gari kweli ya Naivasha yenye ilikuja ilikuwa naleta wafungwa wa Kericho. Tukaambia tujiandae. We, nakwambia saa hiyo, nakwambia stress ilikuwa hapo. Nikaanza sasa kukonda kidogo sasa. Juu naogopa Naivasha. Unaambia Naivasha ya kuingia ni rahisi, kutoka ni balaa. Halafu uambiwe hivyo, wewe hata kama ni wewe utasikia aje.
Utasikia vibaya.
So tulienda kufika Nakuru, gari ikaanza kuchemuka. Tukiwa town, tulikuwa tujafika town Nakuru. Gari ya Nakuru ndio ikatukujia. Tukapandishwa, hii ikakuja ikavurutwa garage. So tukaenda tukakaa Nakuru 5 days. Huko sasa penye tulitupwa ni Mungu tu, ni kama remand. Nakwambia kupata chakula, maji nini huko Nakuru sasa hapo sasa nilikonjeka sasa Nakuru. Maji ni chumvi, sijai zoea maji ya chumvi. Chakula huko ni chafu, si kama Kericho. Vile tu nilipanda gari ya Naivasha, basi ilikuja ya Naivasha. Tukapanda hiyo, tukapelekwa Naivasha. Tulifika Naivasha saa 11 jioni.
Jioni.
Tukapigwa tero hapo, tukasachiwa hapo, karibu nusu saa.
Kwani mlikuwa wengi aje?
Tukaingia
Kwani mlikuwa wengi aje hii
Tulikuwa wengi na unajua huko unakaguliwa one by one. Si ati ni mlolongo, one by one.
na unapigwa tero na askari wangapi?
Wawili. Alafu mwingine ya tatu ni sensa. So tukamaliziwa tukaingia mlango ya pili. Mlango ya tatu ndio tukaingia sasa kwa manyumba sasa. Ndio tukapelekwa jikoni kwanza. Tukakula ndio tukaenda tukalala. So vile tulilala kufika asubuhi tukatolewa. Tukapelekwa tuandikize sasa vitu yetu na majina nini nini. Hapo sasa ndio nikasoma Naivasha nikaona kumbe si mbaya.
Tumbo ikakuwa sawa.
Alafu kitu yenye ilinipea nifurahie Naivasha iko ni kama naita angu juu dadake aliolewa na ndugu ya baba yangu.
Aya.
Alikuwa ameua mwenye alikuwa anafanya biashara huko kwetu ya nguo. Alidunga Mkikuyu mwingine kisu hapa juu ya nini, alikuwa anasosania mambo ya change. Alinunua kablanketi akapeana 1,000. So ule mwenye alienda kufanya change, alienda akapea mwingine akaendelea na kazi. Yani huyu akaona ni kama ameibiwa hiyo pe. So akaenda kwa butcher akachomoa kisu. Unaona?
Kai.
Ndio nikapatana na yeye huko sasa. Nilikuwa nafikiria hata alikufa jela. Juu alikuwa ameshikwa kitambo.
Aya.
Sasa vile nilipatana na yeye Tambua haraka.
Eh.
So alikuwa in charge ya Naivasha kwa plot ingine.
Eh.
Yeye akaomba niende kwa hiyo plot ya hiyo nini yake. Sasa tukiwa huko yeye ameandaa block.
Alikuwa block gani? A block.
Si A block, ilikuwa B block.
B block.
So A block wakati hiyo ilikuwa ya condemn.
Eh.
Alafu C na D. So akanichukua tukaenda tukalala tukaishi naye kwake. Nikapata chakula tena kwake.
Eh.
Si ni in charge.
Eh.
Ameletewa chakula hapo ya mafuta nini, manyama iko hapo.
Eh.
So yeye ako na hamu ya kuniuliza mambo ya story ya nyumba na amefurahia nimekuja na masabuni, tishu nini, so akafurahia.
Eh. Eh. Ajui wewe hujairiga nyumbani miaka 3, miaka 4.
Alikuwa amesikia tu, lakini kitu ya maana huko ni mtu kukuja na sabuni na tishu na mafuta ya kujipaka.
Eh. Na tissue.
So yeye akafurahia, akaniambia, we, hata nilikuwa nimeishiwa na tishu, weka hapo, kula kwanza.
Eh. Eh. Eh.
Tukakula. Akaniambia, ndio hiyo matresi yako, lala peke yako, najua umeteseka huko.
Aya.
Nikalala. So akalala hapa na kijana ingine na mwingine.
Mm.
Sasa unajua huko ni mattress ni ngapi? Ni tatu.
3. Mm.
So na nyumba inafaa kulala watu wawili wawili kwa hiyo block, lakini ikizidi sana ikuwe iki nini, ikipungua sana ni tano.
Mm. 5. Mm.
Tukakaa hapo, yeye akanipea sasa mawaida, akaniambia sasa nataka uingie tailoring ujifunze kushona.
Mm.
Mimi nikamwambia taro yangu inahitaji hiyo, sihitaji ingine.
Mm. Mm.
Sasa wakati nilihitimu kushona nikafurahia.
Mm.
Juu yeye alifurahia na akatoka mbele yangu.
Oh.
Naona.
Eh.
So bila alitokanga akaniacha, akakuja Kericho apili.
Mm. Mhm.
Si nimeshika laini.
Eh.
Ni kitu kingine gani tena naokopa.
Hakuna.
Sasa Kemei tena akanipata wapi?
Huko.
Naivasha.
Eh.
Akaniambia tu join shule sasa ya Biblia.
Eh.
Ndio tukajoin.
Mhm.
Nika graduate certificate, nikakuja diploma na diploma ya pili.
Mhm. Eh. Eh.
So juu sikusoma sana hiyo degree nikasema hapana, acha ifikie hapo.
Eh.
Hata Kiswahili wacha hapa, wacha hiyo sasa yenye unasema Kiswahili peke yake nilijulia hiyo Naivasha kusoma Kiswahili.
Kizungu ile. Uongo.
Nilijulia hiyo mambo ya kuongea Kiswahili.
Ulikuwa tunajua kilugha?
Sikuwa najua Kiswahili. Na mtu hawezi jua, hawezi fahamu ni Kiswahili nilijulia wapi.
Eh.
Wacha hata kusoma Biblia. Hapo ndio nilijulia Naivasha kusoma Biblia.
Eh.
Huwezi ni challenge kwa Biblia ati oh nini. Lakini siwezi soma Kikale.
Hapa. Eh. Unajua tu kuiongea.
Biblia Kikale siwezi soma.
Eh.
Lakini kuongea Kikale naongea, lakini kusoma hapana. Kiswahili ndio najua kusoma mzuri sana.
Eh. Eh.
English weka kando.
Eh.
Hiyo weka kando.
Hata salamu hujui.
English.
Eh.
Ai.
Nikufunze. Acha nikufunze kidogo.
Wacha hata nikwambie ukinifunza. Naona saa hii vile tunaongea ningekuwa Ethiopia kasi.
Eh.
Lakini English ndio ilinishinda.
Ndio ilikushinda. Aya ya.
Sijui kwa nini. Hata nikiwacha kwako shule ni hiyo mambo ya kusoma ndio ilini
Mm. Ilikusukumia.
hiyo sijui akili yangu ilikuwa. Najua ukilelewa kwa stress ishi shika sana.
Mm. Mm.
Juu hata ukiwa shule unalala stress.
Mm.
Unaona?
Mm.
So
Sema my name. Sema my name.
hiyo my name naweza jua, lakini baadaye uniambie kitu
Eh. Eh.
kama tuseme kweli naweza kuambia my name is Eric Koech.
Oh.
Hiyo naelewa, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Lakini kuendelea huko hapana.
Eh. What's your phone number?
Hapo naelewa sasa.
Oh, unashika.
Nasikia kidogo kidogo, naona naelewa hiyo kidogo kidogo.
Oh, so unashika kidogo kidogo. Ah, okay. Eh. Eh.
Lakini uniambie nisome sasa kwa kitabu hivyo,
Ah, hiyo ingi.
hata ukiingia kwa mtandao yangu Nimeweka Kiswahili.
Eh. Ah.
Nikiingia Facebook ni Kiswahili.
Kiswahili.
Naona.
Eh. Ah, nice.
Hapo sasa hata nikipatana na kitu tuseme WhatsApp group.
Eh.
Naita tu karafiki yangu naambia, hii ni nini bwana imeandikwa hapa. Naona. So ukinidanganya naenda kwa mwingine.
Eh.
Naona. Mpaka niele si, napitia watu tatu, si mtu mmoja.
Una confirm kwa watu watatu. No.
Mpaka nijue ile mtu ya kwanza aliniambia ukweli ama ni nini. Naona.
Eh. Ai.
Siwezi kupea wewe peke yako.
Eh.
Napitia watu tatu ndio nijue ni ukweli.
Eh. Eh.
Lakini kama umenidanganya ya kwanza, ya pili hawezi nidanganya.
Eh. Hapana.
Naona.
Eh. Ah, pia tatu hawezi kudanganya.
Lakini hawezi.
Na sasa wote wakikudanganya uta trust mgani?
Sasa
Eh.
si mimi nabaki tu hapo tu nikisema wachana naye tu. Sitaendelea kutafuta mtu. Juu mimi najua ule tena atanidanganya.
Juu wote watatu wamekupea different
Lakini watatu hawezi kudanganya wote.
eh,
Ni mtu mmoja tu hapo anaweza kudanganya, lakini wao wawili anaweza kuambia ukweli.
wawili watakupea hapo ni ukweli. Ah, nice. So ukahitimu, ukaanza sasa kupigwa transfer from one prison to another kusaidia kushona uniforms.
Nikahitimu. So nikapigwa transfer kushona uniform Eldoret. Na nikiwa Eldoret tena maaskari wa Eldoret akasema, ai, tujaiona mfungwa kama wewe mwenye anafurahia kazi yake. Juu nilikuwa nafurahia hiyo kazi juu na enjoy sana hiyo kazi. Najua ukifurahia kazi inaendanga vizuri, hata unasikia ni kama hauko jela. Kunaona kwangu nilinona jela.
Eh, huku umenona ukiingia jela?
Sikuwa nimenona, nilikuwa nimekonda stress mambo ya nakwambia, nilikuwa navaa nguo 28 kiuno.
Kiuno. Sasa unavaa 30.
Saa hii navaa 40.
Ai, hiyo ni kubwa. Umeongezea 12.
Ni kama ni square sasa, juu chini ni 40.
Eh, ni
Na hiyo stress iliisha.
ilisha kabisa, ukajipenda.
Sita mimi nikajipenda. Alafu nikaendelea na kazi. Hata sichakwambia nilishonewa nguo Naivasha. Tulikuwa na mashindano ya kushona manguo ya maskari.
Eh. Eh.
Nikawa mtu ya kwanza. Na tulikuwa tumeahidiwa mwenye atashinda atashonewa tracksuit, nini kaunda shoe.
Eh.
Na andikishiwe 10,000.
Na zindikishiwe pia na 10,000. Ehe.
Mimi nikahitimu hiyo.
Ehe.
Juu hakuna mwenye tulikuwa tunashindana naye Naivasha.
Hapana.
Na interview mambo ya kufanya mitihani ya cherani sikufanyiwa.
Hapana.
Sikufanyiwa. Ni mimi mwenyewe nilijifanyia. Ni watu wengine alikuwa anafanyiwa. Hata mimi nimeifanyia mtu.
Eh.
Mtu anakuambia bwana, hii mitihani itafanya aje? Nikupee kitu unifanyie. Mimi nafanyia hata maaskari wengi wenye wamefanya macheo. Nimefanyia hiyo nini?
Exam.
Na walikuwa wananilipa. Mtu ananiandikishia pesa. Nafanyia exam. Unakuta mtu ako na mama, na macheo mamawe. Mwingine ni senior. Hata nikienda Kericho saa hii nikutana na maaskari jela.
Eh.
Kila mtu ananiita, hey, uko wapi siku hizi bwana? Kuja tukunywe chai.
Eh.
Badala aniitishe pesa, wenyewe wananipea chai.
Ai, anakununulia.
No.
Aya.
Lakini ukienda prison, tuseme ulitoka jela. Maaskari jela wengi wanaombaga pesa, lakini mimi siombi kulingana na venye nilikuwa nafanyia.
Juu pia kazi yenye ulikuwa unafanya.
Na maaskari jela wanatesekanga, wacha nikwambie.
Huh?
Mateso yenye anapitianga. Unakuta mtu hata anasafaa nguo moja mpaka inapikwa kiraka. Na askari hastahili kupigwa kiraka nguo zake.
Kai.
No.
For real?
So nikiwa Kericho wengi walikuwa wanavaa matambara.
Huh?
Ndio nikashonea manguo. Unakuta mwingine ananiambia, si uniuzie kitambaa bwana. Unaambia unaweza toa ngapi? Anakuambia si nikupee 1,000.
Eh.
Longi moja.
Eh.
Hebu niambie longi moja 1,000.
Aya.
Na Kericho Hakuna mwenye alikuwa anajua mambo ya material.
Huh?
Mimi tu mwenyewe naelewa askari anavaa mita ngapi, naona. So hakuna mwenye alikuwa amesomea mambo ya tailoring. Napewa tu maskari ananisimamia tu, ananiambia. Na hata hiyo askari mwenye alikuwa ananisimamia alifaitika na nguo mingi juu mara kwa mara, oh, si niongezee bwana, oh, niongezee bwana.
Na bado anatoka kitu.
Anakuwa na hata tunaweza enda kwake kukula.
Aya. Juu uliniambia ulianza kuruhusiwa sasa kutokanga prison.
Hata iko mkubwa alikuwa anaitwa Kwanyi mwenye alinipea trust. Huyu alikuwa anafurahia sasa kazi yangu. We, hata ukitaka kushona mpaka saa 6 we shona. Ukitaka kwenda kwenu enda na urudi.
Aya.
So kulingana na vile tulikuwa tunaambiwanga, ukitoroka tu unatafutwa 99 years. Alafu niambie 99 years utaenda kuingia wapi? Na una amani.
Natafuta pia ukiwa maiti.
Una amani.
So atakuja mpaka tuseme for example upotee kama leo, ukufe kesho kutwa, watakuja kushika kaburi yako
Si mpaka wakuja wapewe nini death certificate.
ndio confirm.
Hakikishe ni wewe. No. Na tena najua ukitoroka unapea staff ile askari yenye ulikuwa naye.
Haezi amini.
Huyo atakuwa na shida mingi. So acha gani upe mtu shida na ni makosa yako ilikuleta. Hata kama hukufanya, ng'ang'ana tu umalizane naye, naona.
Kweli.
So wakati nililetwa sasa Kericho kushona manguo, hapo sasa ndio nikaona nimefika nyumbani. Salamu na watu wa nyumbani wanakuja ananisalimia, mwenye hakufika Naivasha anakuja. Fika kafika siku yenye natoka, nikafanywa sherehe kubwa na kanisa.
Hapo prison ama nyumbani?
Prison sasa ndio walinichukua sasa nyumbani. Walitoa gari. Nikapewa meza ngapi? Mbili. Nilipewa meza mbili, nikanunua ingine mbili. Nikapewa kiti, nikapewa hii nini ya chapo.
Hii ya ku
Nikapewa jiko hii ya makaa. Alafu nikapewa nini hii ya kuweka tishu. Nilipewa alafu tena wakanisindikiza na 10,000.
Aya. Wow.
Na nilikuwa na tena 10,000 ile ya Naivasha.
Ile ya kushinda huko.
Alafu wakanibaia phone.
Phone.
Simu.
Sasa simu na simu ulikuja kuionea prison. Hii yenye walikununulia uliweza kutumia?
Si nilikuwa nimeanza kujua kutumia hii ya maaskari. Simu ilinipata nyumbani ikiwa ile ya kwanza kwanza ile ya aerial. Kwanza kwanza tu one. Alafu hizi zingine ilinipata jela. Tunaona.
Okay.
So nikapelekwa nyumbani, nikapokelewa na kanisa. Nikakaa nyumbani almost mwezi 5. Nyumba nilikuwa nimejengewa.
Aya. Wow.
Juu iko miti nilikuwa nimepanda nyumbani. Ndio mamangu akapasua mbao. Akanichengea hiyo nyumba. Sasa kwetu iko style siku hizi imetokea. Inaanziwa kuanzia chini matafari ifike mahali ndio mbao. Naona nikachengewa ya room 2. Yeah, hapo ndio sasa nikaenda nikaishi kwa hiyo nyumba. Nikakaa mwezi 5. Nikaenda Nakuru. Mahali naitwa Beti.
Beti.
Kampuni ya Muhindi ya kushona. Nikaenda, niliitwa, nilifanya tu, nilitumana nini through online. Hapo ndio nikaitwa saa 11. Nikaambia uko wapi? Nikaambia niko nyumbani. Unaweza fika Nakuru saa hii? Hey, na sina anything. Siko na anything. Na sijui mahali nitaenda kulala. Nilikuwa najua tu ndugu yangu, kasini yangu ako Nakuru, lakini sijui anaishi wapi Nakuru.
Ndio.
Kaniambia unaweza fika Nakuru saa hii. Unahitajika ufanye interview uingie kazi jioni. We, nikaambia kasini yangu mwenye ambaye aenda Nakuru, we, Naweza fika Nakuru saa hii?
Mm.
Akaniambia na sina kitu. Huyu akanipea ngapi? 600.
Aya.
Na akanilete mpaka Highway.
Eh.
Najua kutoka nyumbani mpaka Highway ni 150.
Eh.
So kanilete mpaka Highway, akanipandisha gari ya Nakuru.
Mm.
Akanilipia tena ile pesa yenye alinipea, akanilipia shilingi 700 kutoka nikapanda Wish mpaka Nakuru.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Nakwambia nilifika saa 1:30.
Uh-huh. Asubuhi.
Ni jioni.
Jioni. Eh.
Kweli nilikuwa naongojewa, nikafanywa interview,
Uh-huh.
nikahitimu.
Uh.
Nikapewa mashine nyingine yenye ilikuwa inahitajika sasa mtu afanye.
Mm.
So nikiwa huko ndani, supervisor akawa na madharau, ananionea, yani anaona huyu mtu ni kama hafanyi kitu.
Mm.
Akawa anasunguka na akinitarau. Sasa mwenye alikuwa na yeye msaidizi wake akakuja akaniambia unaweza shona hii na hii, nikamwambia eh, kanipea. So bila ule supervisor akajua huyu kumbe huyu ni fundi.
Eh.
Ndiye akaanza sasa kunikwamilia hapo, we nilikuwa nakutarau na kumbe unashona hivi bwana.
Eh.
Hey, na tumeteseka sana.
Eh.
Nakwambia nilikanyaga hizo nguo by saa 6 usiku.
Eh. Zimeisha?
Nimeisha. Hapo sasa akaniambia we kucha twende huko juu. Akanipeleka kwa muhindi mwenye sasa ni tuseme factory manager.
Eh. Eh.
Kanipeleka nikapewa chai, mikate, nikaambiwa sasa enda lala mahali sasa hapo mpaka kesho.
Eh. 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 Eh.
Asubuhi enda mahali ulete account number inaitwa hii benki ya United.
Uh-huh. Unite us. Uh-huh.
Nikaenda nikapewa kadi na account.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikakuja sasa nikapeana KRA hizo vitu za mpaka NHIF, NSSF hizo zote na photocopy ya kitambulisho nini, nikaachiliwa sasa.
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Mo nikaambiwa every Saturday utakuwa unapokea 4000.
Uh-huh. Every Saturday.
Nikaona hiyo pesa ni mingi. Lakini shida
Watakuharibu na pesa hawa.
sijapata nyumba na sijui mtu.
Eh.
Nikapiga simu nyumbani, nikapewa namba ya kazini yangu mwenye ako Nakuru.
Eh.
Kupewa namba ya kazini yangu mwenye sasa tulitairiwa na yeye, kumbe ni pastor hapo pale inaitwa Ingobor.
Eh. Igombor.
Hapa inaingia njia ya Njoro, lakini inafika Njoro.
Eh. Uh-huh.
So huyo akanicall, sijui ni nani alimwambia nimekuja Nakuru.
Mm.
Akanicall akaniambia, hey, sisi tunaitanga Bagule mwenye tulitairiwa na yeye.
Eh. Ah, Bagure. Kwetu tunaitanga wakine. Eh.
So huyu akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Nakuru.
Mm.
Saa hii nalala kwa kiwanja hii ya Uhuru Garden hapo.
Eh.
So akaniambia ati uko wapi? Wacha nikujie wewe.
Mm.
Ako na gari.
Mm.
Akanikujia, nikaweka bag yangu kwa gari mpaka kwake.
Mm.
Akaenda akanipea room.
Eh.
So ako kwa kanisa ya IC hata yeye.
Mm.
So kitu yenye nilifurahia kwake,
Mm.
waumini, bibi yake alikuwa ameenda masomo Kisumu kusoma.
Mm. Mm.
Huyu akabaki na mtoto. So waumini wa kanisa na kujanga kufulia huyu nguo na kufanyia usafi na kutengeneza chakula.
Eh. Eh.
Mpaka hata mimi naambia leta hiyo yako.
Eh.
So mimi nilikuwa naingianga kazi usiku.
Eh.
Huyu ananiwekea uchi ya saa 7, ya nikunywe saa 7 usiku.
Eh.
Chapo karibu 30 iko.
Ai.
Atienda hata pia marafiki zako, unaona?
Chapo 30.
30. So nikiwa kazini nagawia marafiki zangu.
Eh.
So huko nikapata marafiki sasa juu ya chakula.
Eh. Eh.
Hata nikichelewa nakuja na yani wale marafiki zangu wanasema msikuse Koech.
Eh.
Shida sasa inatumika huko Koech, si Eric.
Eh. Eh.
Koech, umefika sawa.
Eh.
Ingia kazi.
Eh.
Nachapa kazi mpaka 5.
Eh.
Naenda kwa huyu sasa.
Eh.
So ule kazini yangu tena akapata ripoti niko Nakuru.
Mm.
Akanikuja tena.
Aya. Eh.
Nikatoka kwa ule nikaenda kwa kazini yangu.
Mm.
Tukakaa na kazini yangu. Sasa hapo kwa kazini yangu ilikuwa shida juu unalala sitting.
Eh.
So mimi ni mwenye nalala mchana. So siti inasumbuana na mtoto.
Mm.
Kazini yangu akaona huyu nitapata shida mingi, akanitafutia nyumba hapo Kaptembwo.
Mm. Mm.
Tulipata nyumba Kaptembwo, akaona tena ni mbali.
Mhm.
Kuchu itafiti niendage kwake ni kule huko London.
Mhm.
Ako Lando.
Mm.
So itafiti niende Lando ni kule ndio niingie kazi.
Mm. Mm.
So juu bedi si mbali na Lando, nilikuwa nalalanga Kaptembwo, ikifika saa 9 hivi naamuka naenda Lando nakula. So bedi ikakuja ikalete shida mambo ya malipo.
Mm.
Imefika yani pesa imesaa ruka.
Mhm.
Ile baada nini wiki imekuwa sasa mamwezi.
Ah, yeah.
Unaona? Mimi nikaona hapa haitanisaidia.
Mm.
Nikarudi, nikatoka Nakuru nikarudi nyumbani.
Mm.
Nikapata kazi kwa jirani tena. So nikafanya kazi, kafika mahali wenye natusimamia tena.
Mm.
Hii pesa unakuja mwenye unafanya kazi akati ya chakula, akati ya tishu nini nini.
Mm.
Najua kwa hii kampuni ni kampuni ya mikate na akona ya kushona na akona wholesale. So mimi nilikuwa pande ya kushona.
Mm. Mm.
Na ukiingia tu hakuna kutoka nje. Choo iko ndani, kuoga iko ndani.
Mm. Mm.
So wakati sasa unakula hata huko unakula hata saa nne unakunywa chai na unaletewa mikate.
Yeah. Mhm.
Sasa hao wenye wanatusimamia wakaanza ukora.
Wait.
Oh, ulikatwa ya mikate, ulikatwa ya chakula, ulikatwa ya tishu.
Ai.
Unaona? Sasa unakuta unapata shilingi 4,000 kwa mwezi.
Eh, amekata elfu.
Na pesa yenye ulikuwa umeandikisiwa ni 18,000. Hebu niambie upate karibu pesa kidogo, ati oh, ulichukua hii na hii na hii. Nikaona hapa ukora imeingia.
Mm.
Mimi nika apply EPZ through online.
Mm.
Nikapata.
Mhm.
Vile nilipata nikaambia kasini yangu, we
Mm.
EPZ Kitengela iko pande gani? Nairobi. Kaniambia, akaniandikia.
Mm.
Vile aliniandikia, nikaenda nikalala kwake Nakuru.
Mm. Mm.
Akanipandishia Molo Line.
Mm.
Na akaambia dereva, hakikisha huyu umefikisha railway.
Mm. Mm.
Apande Rembo.
Mm.
Hapo ndio nilisaidika.
Mm.
Nikafika na Kitengela nikapokelewa.
Mm. Mm.
So huko ni mtu mwenye sasa alikuwa anafurahia kazi na masupervisor alikuwa ananifurahia mpaka HR.
Mm. Eh. Eh.
Kitu tu ilinitoa huko ni pesa kidogo hii, wakati Ruto ameingia kwa kiti ndio pesa ikapungua.
Venye uliingia huko mlikuwa mnalipwa how much?
Mimi nilikuwa nalipwa 31.
31,000 per month.
Hata nilikuwa na hamu sana, sikukuambia kitu nikitoka jela.
Eh.
Nikitoka jela nilikuwa nimeahidi watoto wenye wachiwezi, wale wenye wachiwezi kabisa, nimshone nguo watoto 6 nguo ya shule.
Mm. Mhm. Mhm. Eh.
Lakini kanisa alinipea watoto 4.
Eh.
Sio 4, 4.
Eh.
Sijashonea wawili kulingana na mahitaji ya pesa.
Mm. Mm.
So na bado nitahitimu tu hiyo, nikipata mashini yangu binafsi
Mm. Mm.
mpaka nishonee watoto na nitaongeza tena kulingana na vile nilikuwa nimeahidi.
Mhm.
Najua roho ikikwambia fanya kitu lazima itimize.
Lazima utimize. Yeah.
So mimi niko
So ukaenda EPZ na ulienda lini?
EPZ, nilikuwa nimefanya EPZ 2 years.
Mhm.
Sahi tu nimekaa mwaka mmoja nyumbani.
Mm.
Nimefanya EPZ 2 years.
Mm. So tangu 2023 na 2024.
Na 23 na 24.
Mm.
Ndio ndugu yangu nini bibi ya kasini yangu huyu Nakuru.
Eh.
Wakati nilimwambia nataka sasa niachane na kazi juu pesa imekuwa kidogo.
Mm.
Ile pesa sasa yenye nilikuwa napokea huko nilikuwa nimeoa.
Mhm.
Sasa niko na mtoto mmoja, msichana.
Aya. Oh. Congratulations.
So wakati ile pesa sasa ilikuwa natumika juu bibi yangu hakuwa na mambo ya NHIF nini, hiyo pesa ndio ikanikula wakati akijifungua. So nilikuwa na plan niweke polytechnic hizi mambo ya kushuka nywele, isipokuwa tu mwili ilikuwa nasumbua, ako na ulcers. So ndio hiyo pesa ndio ilikuwa inatumika kwake, lakini saa hii ako at least ni vile tu saa hii tunachapachapa tu kibarua ya kuchuna, tuking'ang'ana tutafuta mashini yetu juu nime ya kushona cherehani ya stima hii.
Oh. Mashini ya kushona.
Najua mimi nimezoea stima sana, so nilikuwa nimepata ya stima almost alikuwa nahitaji 50,000, but nilikuwa na 10,000. So hiyo 10,000 sikupata mwenye ananichashia, naona. Nikaona wacha nifungue biashara ya kangumu. Naye mwenye alikuwa ananiuzia akanigonga na akapotea. Mimi nikaona na pesa.
Kapotea na keki. Ai.
Mimi nikaona wacha niachane tu nichune chai nipate at least ya kukula na nini. So tunang'ang'ana saa hii juu mtoto anaanza shule next year January.
So kwa EPZ kwani walipunguza from 30,000 to?
Mwenye ana operator, tuseme operator. Mimi nilikuwa naendesha hiyo, nilikuwa nashonea hii mashini kubwa Kansai. Ana hata Singoniti, hata Overload. Nilikuwa natumia hizo. So pesa yangu ilikuwa juu kulingana na documents yenye niko naye.
Ile kazi yenye unafanya.
So wakati Ruto aliingia akahitaji kulipisha nini tax.
Tax.
Sijui mbeleni wako wanalipanga ama nini. So makampuni mingi wakahama hii Ethiopia.
Oh, wakahamia Ethiopia.
So akasema kama so wengine walasema kama uko na roho useme tukupeleke Ethiopia.
Twende Ethiopia. Ethiopia.
Sio shida, ilikuwa tu lugha English ndio ilinifanya nisiende Ethiopia.
So, si, ungeenda na watu wa huko pia huko ungeenda usome Kiswahili Kizungu.
Hapo ndio ilinishinda. Nikaona tena nimekuwa mbali na nyumbani.
Ah.
Juu sikuwa nataka niachane na bibi yangu akuwe mbali na mimi juu ya mambo ya nyumbani, unaona.
Yeah, kweli.
So nikarudi tu, nikakuja nikasema acha tuchune chai na yeye. So tunaendelea kuchuna, lakini ahadi yenye nilikuwa nimetoa nitafanyia watoto wale bado tu niko naye,
Okay.
sijaondoa kwa akili yangu. Ile siku tu Mungu atanibariki nipate mashini, hapo ndio nitakuwa nikisaidia wale wachiwezi hata mimi.
Hey.
Juu ile shida nimepitia, hata mimi niko na
Uko na unataka pia usaidie mwingine.
kusaidia mwingine.
Eh.
Lakini nilikuwa hata nimeapply kwa MCA ya kwetu. Wakati hiyo nikitoka, nilikuwa na MCA alikuwa mwanamke, alikuwa anajiita Kilara. Nikaambia naomba kazi hata kama ni kwa wale shule yenye wale wenye wananga wasasi, ni joined na hawa ni nikiwa nakishonea manguo, unaona.
Eh.
Akachukua hiyo document zangu, lakini majibu haikurudi. Sikurudishiwa majibu, unaona.
Mambo itakuwa poa, usiworry.
So niko tu.
Uko tu.
Niko tu.
Sasa unachuna tu kahawa.
Hata juzi nilikuwa nimepata kazi nilikuwa nimepata kazi KTDA, contract ya kushona.
Eh.
Nilipigiwa simu, naweza pata mashini upate kazi. So mimi mwenyewe nikaenda nikaambia mtu si ununue mashini tuende tufanye hii kazi. Huyo mtu akaniambia mambo ya kushuka mashini sitaki. Akanunua pool hii ya kucheza.
Pool table.
Sasa mimi nikasema tu acha tu ning'ang'ane na kazi, nikipata tu pesa at least naweza enda kuomba hiyo kazi ya kushona.
So kwa sababu unajua kuna watu wengi wanatutazama. If kuna mtu anaweza penda maybe kukubariki na machine, unaweza patikana through namba gani?
Namba yenye naweza patikana naye ni 07 93 287 099.
793.
93 287 099.
Na jina ya Mpesa inatoa nani?
Eric Koech.
Eric Koech.
Hiyo majina mbili tu.
Eric Koech.
Eric Koech.
Ah, nice. Mavijana na wamama wanatuwatch na pia wazazi na wazee.
Nashukuru.
Unaweza wa advise aje?
Naweza advise ya kwamba mtu akifanya makosa usikue haraka haraka ya kukimbilia mbele. Tuseme mtu akikuibia ng'ombe, uende ushike yeye na hiyo ng'ombe upeleke police station. Najua hiyo ng'ombe tena ikurudi ni balaa. Unakula, unakuliwa pesa ndio irudi.
Ndio irudi.
Sasa ukihesabu ile pesa yenye umetumia ni pesa mingi yenye ungenunua ng'ombe ingine. Badala upeleke huyo mtu muongee na yeye, mumalizane na yeye na msamee. Juu Biblia inasemanga usamee adui yako. Unaona? Kama Mungu angesamea ule mwenye alikuwa na yeye kwa msalaba wakati Mungu alisulubiwa. Mmoja mwizi alisema wakati utafufuka unikumbuke.
Unikumbuke.
So waisi wengi sio kupenda kwao, ni ile shida tu yenye wanapitia, isipokuwa tu ni hizi dawa ya hii dawa kulevya hii ndio inafanyanga vijana wengine wanaiba. Lakini ukichunguza mzuri wale wenye wanaiba chakula nini nini, ni shida yenye wanapitia, si kupenda kwake.
Yeah.
Juu unaweza kuja kwako na kunikuombe hautanipea, lakini ile siku yenye nitakufa ni wewe utakuwa mtu ya kwanza kulete. Unaona? Mbona hukutumia wakati wako usaidie huyo mtu? Na unaweza saidia baadaye usaidike.
Yeah, true.
So kama mtoto yako amefanya makosa, ongea na yeye, elewana na yeye, ndio akijaribu kureform ni mzuri, ndio atakuja kukumbuka baadaye. Lakini ukipeleka jela, jela unaweza pigwa teke nini nini, baadaye ukufe. Na ule akikufa akufe na mawazo fulani aliniua, na hiyo tena itakuwa mbaya. Unaona?
Yeah, true, true.
So naomba tu wenye wananioji tushirikiane kitu yenye inaitwa upendo.
Yes.
Penda adui yako ndio masiku zako hii soke.
Iko mzuri.
No.
Kweli.
Kama una saidia. Niko naye leo, kesho sina. Naona.
Yeah.
Hapo ndio kitu ya maana, tusaidiane. Na tuombeane tena.
Hapo ni ukweli. Asante sana. Maombi muhimu.
Maombi ni muhimu.
Kabisa.
Kama ingekuwa maombi kwangu, kama ningewachana na mambo ya maombi, singekuwa hivi. Hii mwili si ati ni mwili yenye nilipewa. Ni Mungu tu, neema ya Mungu peke yake. Juu hata nikienda hospitali niambiwe kilo yako iko juu, unaweza patikana na pressure. Naambianga bana, hiyo pressure ikae mbali na mimi juu wengi hata nyumbani, hata hiyo ndugu ya babangu, hiyo mwenye alinichukulia sana.
Alikusindikiza.
Tukiongea saa hii alifariki, tuko na miaka 2 akisaa fariki. Iko siku damu ilitichika, yani tulikuja tukaitajika damu kwake, aenda aongezewe damu. Mimi mwenyewe ni mtu ya kwanza kujitolea kutoa damu ni mimi. Na nimepewa karibu watu 4 nyumbani damu. Juzi nilitoka juzi district tena kutolea mama mwingine damu. Isipokuwa tu yeye alikufa juu alikuwa na mambo ya dialysis. Na nilitolea damu.
Oh, pole sana.
So mimi nakuanga na roho ya kusaidia. Sikuange mbaya sana. Isipokuwa tu kama ningekuwa na hiyo mashine nifanikiwe juu hiyo kazi nafanyanga. Mimi niko na grade 1 tailoring, kushona nguo mpaka koti. Niko na grade 1 dressmaking, kushona nguo ya wamama.
Aya. Aya.
Niko naye.
Congratulations.
Na niko na hiyo documents hapa, si ati sina. Niko naye. Natembeanga naye.
Ah, mzuri sana.
Natembeanga naye. Juu wewe sijua bahati unaweza patikana wapi. Unaona?
Kweli kweli.
So nikifaulu kupata hiyo mashini, hata mimi nitasaidia wengine. Na niko tayari kufunza wengine. Si ati ni mimi peke yangu. Nikitumia peke yangu na nikizeeka, nani atakuja kusiona?
Hakuna.
So niko tayari, sikulipa nikiwa jela, sikulipa mambo ya training.
Deni. Hapana.
Na sikulipiwa mambo ya certificate. So kama nilipewa bure, sasa mimi nipewa nifunze bure.
Yeah. Kweli.
Hiyo ndio mzuri.
That's awesome.
Nitafunza mtu hata mwenye ananioji kama uko tayari kufunzwa, niko tayari, najitolea.
Natumai watazamaji wamesikia hiyo. Nasi pia mimi nimeshukuru sana kwa kutupea hii fursa ya kuketi na wewe.
Okay. Yeah.
Tunakushukuru pia kwa kuitikia kukuja mapema. Mungu akubariki.
Yeah.
Na natumai pia watazamaji wakiwa nyumbani wamefurahia na stori yako. Najua kwa sababu pia tumewapea namba yako.
Yeah.
Utakosa mtu mmoja ama watu wawili wenye Mungu amewabariki watataka kuwa kwa baraka kwako pia.
Nitapokea.
Najua mambo itakuwa fiti au vipi?
Okay.
Na pia nyinyi wase wenye mnatuwatch from home, thank you very much for your time manze.
Poa.
I believe you've heard the story of our dad, and it's such an interesting one. If you're out there and you have any kind of help that you feel will be of help to him, anahitaji machine ni 50K. So if you're in a position to help him, or maybe uko na thao mbili, tunaweza changa ikuwe ni kama chama. This is number, reach out to him na itakuwa uko freshi. And also thank you very much for your time manze, watching us to this far, we don't take it for granted. Yeah, manze, God awabariki for your time and also for your love. And thank you also for subscribing to the channel. If you're new to this place, thank you very much for joining us. If this is not your first time to watch hizi sura ama hii sura, asanteni sana for keeping it locked every time tunaletea new video. And also make sure you share this video with your friends and family, na itakuwa freshi freshi kabisa. Yeah. Nakumbusha niwaambie, mtu follow on each and every social media platform. And also if you love to listen to this and many other videos in audio form, make sure umeingia pale hivyo Spotify, Itugi TV ama Itugi TV podcast, utaweza jibamba hapo hivyo au vipi? See you in the next one. God awabariki. Peace.